Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani?
Wangu. Yes, God bless you. Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Wema wako wanikaza moyo.
Wewe ndiye, hey.
Wewe ndiye wangu tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha walio
Zaidi ya yote.
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka ili nami nibariki.
Nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Umenipa.
Umenipa. A day is drawing for my soul when stumbling shall be gone. Approaching is that brightest day, and forever joy shall be. And forever in that home, Son of Man shall be the reign. Oh, hey.
Kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kufika kwa boma. Tutafanya maombi mafupi, kisha tutapeleka mwili kwa nyumba, and thereafter tutakamata breakfast haraka, ndio program ile ingine ianze. Kwa hivyo nawakaribisha yote wale mmetoka Nairobi, wale mmetoka popote mmetoka, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kama uko mbali kidogo, karibia tufanye maombi mafupi, kisha baada ya maombi mafupi watu wa kanisa letu watakuja tubebe mwili tupeleke. Kwa hivyo ningetaka nimshukuru Mungu kwa hili ombi. Sisi sote tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutulinda. Wale walitoka hapa wakaenda Machakos, wale wengine wametoka kokote. Tulikuuliza na wewe Yesu wetu ukatuchunga na umeturejesha. Asante kwa Brother Kaleli na watoto wake. Asante kwa ile neema tunaona inafanya kazi ndani ya maisha yao kipindi hiki kigumu sana. Mbingu imewashukia na sisi tunashukuru. Asante kwa wazazi wa dada yetu, ndugu zake na dada zake, umewafariji, maana neno lako lasema Zaburi 23, fimbo lako na gogo lako utufariji. Ndio Bwana, naomba fimbo lako na gogo lako liwafariji, wafarijike, na jina lako litukuzwe. Tunapopumzisha mwili kwa nyumba, naomba Yesu Kristo kipindi chote kikafaulu, kwa sababu tukifanya kwa jina la Yesu. Boma hii ya Kaleli twaifunika na damu ya Yesu, twaizingira na damu ya Yesu. Malaika wako anayechunga madhabahu tunaotumikia akachunge boma hii na akachunge watu wote ndani ya nyumba hii. Yeyote atakayeingia hapa na mpango wa kishetani twamnyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Mpango wake Wakuje tusaidiane. JCC, oh, JCC ni mingi. Jesus Celebration Center Strabag. Wakaribie hapa.
Ladies.
Ladies. Ladies, kina dada. Tutakapobeba tutabeba tu mpaka pale kwa ile kakitu naona pale kando. Ndio tutaenda mpaka hiyo. Ndugu, toa nje tuwapatie kiwa viti. Kila mwanaume uwe na tai, una tai, kuja tu. Tuiweke hapa nje, ndio sasa tupatie kina dada wabebe mwili wa mwenzao. Walikuwa wanahudumu pamoja, wanafanya kazi pamoja. Asante.
Setting sya
Alama mwetela mwia makeu wavinyawo makamba tanava tandio tandio makase mamateno na makata buka mateunyala we are we are asamanyisia asamanyisia wetela feva manyisia feva manyisia wetela alama wetela mwia makeu wavinyawo makamba tanalwa tandio tandio makase mamateno na makata ukamateunyala we alama mwetela mwia makeu wavinyawo makamba tanava tandio tandio makase mamateno na makata buka mateunyala we are
Unapitana? Unapitana?
Katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa sababu ya asubuhi ya leo na wema wako na neema yako ambayo ni mpya kila asubuhi. Tukajikabidhi kwako asubuhi ya leo, ili Bwana siku ya leo ukaijaze neema kwetu sote. Tunashukuru kwa ajili ya ibada zilizo mbele, Bwana ukajitukuze. Twanena neema na roho ya faraja juu ya familia ya Kaleli na Kaleli mwenyewe na wote wa familia hii. Kila hatua Bwana ikaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Basi Bwana, tunapoendelea tunakukaribisha, tunakualika katikati yetu, ukafanye makao na ukashawishi nia na mawazo yetu na ukashawishi roho zetu juu ya ufalme wako. Kwa jina la Kristo Yesu tunampinga shetani na kukataa kila ushawishi wa nguvu za giza katika jina la Yesu. Tunaikemea roho ya mauti inayotanda na kuleta huzuni. Bwana, tunamwalika Roho wako akapate nafasi katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Basi tunaweza toka nje tukaketi popote. Kwa hivyo ningetaka nibariki breakfast, usaviwe speed na ukule speed, maana hatuna muda mwingi wa kuketi hapa. Father, I thank you for the provision of breakfast. As we take it, we take it with thanksgiving, and we pray that whoever takes will be